Yeah, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer wako Daizo. E bana, katika siku ya leo tumekutana katika tena mwendelezo wetu, na hapa ni sehemu ya tatu, jinsi ya kumix vocal kwa kutumia VST plug za kwenye Cubase. Tuliweza kuona episode ya kwanza tulifundishana jinsi ya kumix main vocal, lakini pia episode ya pili tukafundishana namna ya kumix backing vocal zika sound vizuri, lakini pia nikasema kwamba tutakuwa na sehemu ya tatu ni hii hapa, ambapo tunaenda kufundishana jinsi ya kupiga mastering kutumia VST ambazo zinapatikana kwenye Cubase. Lakini kabla ya yote naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara kwanza katika chaneli yangu hii. Wewe kama unajijua ni mgeni, ni mara yako ya kwanza na hujasubscribe, basi fanya usubscribe, lakini baada ya kusubscribe gusa alama kengele kwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi hapa. Nisiwe mwongeaji sana. Twende kazi. Nitatumia hapa kumix.
Pendo hili wala hamna hofu.
Tupige mastering. Ngoja niweke maeneo haya hapa. Iwe najirudia tu hapa.
Mbele za jamaa, ni pendo gani alilotupa Bwana?
Tutahakikisha tuna balance vizuri tupate headroom.
Ya kwamba
Huwezi ukafanya mastering ikiwa imekuonyesha rangi kama hii hapa nyekundu hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Njoo tutoe hapa, tutoe kiwango cha 7.0.
mbele zake
No, tutoe tena kiwango hapa, bado haijasema. Tutoe kiwango cha 7.
na tutakuwa
Ngoja hapa.
wana.
Hapa tutoe kiwango cha 6.0.
Ukaona
Okay, hakikisha wakati unafanya mastering mziki wako huo una sound maeneo haya hapa.
haitoshi Bwana, viumbe tumiliki wanyama, akaja Yesu kutuokoa, kuwa huru yeye katupa.
Okay, mimi nisha set hapo. Kwa hiyo unaweza uka balance namna hiyo mziki ukatulia. Usije ukafanya mastering mziki una sound hivi.
Mungu hizi
Hapo hauwezi ukapata matokeo mazuri. Hakikisha wakati unafanya mastering mziki wako angalau una sound maeneo. Toa hata ngapi hapo? Ngoja mimi nitoe kwanza, nitoe 8.0. Okay.
ni shukrani
Mziki wangu uta sound hivi.
kwa kutulinda
Na hapo nitakuwa na uhakika wa kupata kitu kizuri. Ya, twende kazi. Kitu cha kwanza, njoo uweke hapa multiband compressor. Lakini pia njoo uchukue, chukua tu limit hapa, hii hapa. Njoo tuchukue maximizer hii hapa. Lakini pia njoo tuchukue mita ili kuangalia kama mziki wetu utakuwa umejaa. Okay, hapa tu kwanza nilipomaliza kuweka tu hivyo, tukisema kwamba tu sound tu play utapata kitu hiki hapa.
usiku Bwana,
Okay, nitazimute hizi hapa mimi na nitakuja nifungulie multiband compressor kwa sababu ndo kitu ambacho tunakitegemea kifanye maajabu katika mastering ambayo inapatikana kwenye Cubase. Okay, nitakichukua hiki hapa, lakini baada ya pale nitakuja niingie maeneo haya hapa. Kuna presets. Njoo tuanze na preset ya Dance Master hapa. Ni play uone unyama.
hizi ni shukrani kutuangalia mchana tena, hizi sifa zako Bwana
Kinyuti. Baada ya pale, baada ya kuwa tumeiseti hapo, tumechukua preset hiyo, tunaomba ngoja tutumie, tuweke hapa limiter. Limiter njoo tuchukue hapa kwenye Dance Master ikiwe na lia afu uone.
kutongoza kila mara. Hakika pendo hili limekamilishwa kwetu. Katazama ni pendo gani alilotupa Bwana,
Njoo tuchukue maximizer.
ya kwamba mbele zake na tutakuwa wana. Ukaona haitoshi Bwana, viumbe tumiliki na wanyama,
Okay, ebana, hizi hapa ndo plug ambazo zimejaza mziki, zimefanya mastering kubwa katika nani Cubase yako. Hizi hapa ni plug za kwenye Cubase tu. Unaona?
Imekamilishwa
Mziki umejaa kabisa, unaona unapiga hapa kabisa. Unaona?
kwetu. Katazama.
Okay, paka pale sina la ziada, naomba nikutakia siku njema, tukutane katika vipindi vingine. Mwisho hichi kipindi ndio mwanzo wa vipindi vingine. E bana, sina la ziada, nikutakia katika siku njema, Mungu akujalie. Lakini nikukumbushe usisahau kusubscribe, lakini kama kuna kitu chochote kile comment pale niweze kuona nini kile ambacho unapungukiwa au nini ambacho unakihitaji. Okay, sina la ziada.